Na kwingineko, bunge la kaunti ya Tana River limejipata pagumu kwa kuratibu kiwango cha fedha za matumizi ya kila siku kinyume cha sheria. Gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana akihojiwa na kamati ya fedha ya bunge la seneti alisema bunge la kaunti yake pia halikutumia ipasavyo fedha za hazina ya kukabili athari za mabadiliko ya hali ya anga ya kaunti hiyo zinazotolewa na Benki ya Dunia. Kamati hiyo sasa inataka kumhoji spika na hatibu ama katibu wa bunge hilo la kaunti ya Tana River kuhusiana na swala hilo.
The budget has not been passed, has not been passed and approved by the assembly because they still want to push monies to development money to the county assembly, which I have refused. I'm told they harassed the CC last week. They harassed the CC last week for having not addressed issues the way they wanted. When we were doing the supplementary budget, Chair, and I want to be very honest here, we delayed. We had four engagements with the four memorandums to the county assembly. And personally, I sat with them very many times. But we had to delay the approval until by the time we were doing requisition, the system was closed. And so we are now, until now, we are not able to move some of the things that we could. Even climate change money, the FLLoCA money, about 15 million of FLLoCA money was moved from the executive to the assembly.